Huyu malizia.
Ni mapigano baina ya wakulima na wafugaji kufuatia zaidi ya ekari 100 za mashamba ya mazao ya fiwi katika kijiji cha Saweni, kata ya Gavao Saweni, wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro, kudaiwa kulishwa na kuteketezwa mazao yote na mifugo nyakati za usiku inayodaiwa kutoka katika kijiji cha jirani cha Makanya. Diwani wa kata ya Gavao Saweni Elieskia John pamoja na wakulima wakafunguka kuhusu sakata hilo. Hii ni Nia24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Kijiji jirani cha Makanya yanakuja makundi makubwa usiku na kuchunga mazao. Kwa hiyo mazao mengi yamelishwa ndani ya wiki hii, hasa walipogundua kwamba ni kipindi ambacho watu wako bizi na uchaguzi, wamefanya sana uharibifu mkubwa katika maeneo haya. Ni zaidi pengine ya eka, ni zaidi labda ya 100 ambazo sasa zimeshaharibiwa.
Sisi kama wanakijiji tunashindwa tujitetee vipi katika hali hii ya uharibifu wao? Maana hata mwaka jana ilitokea watu wakaenda kujitetea wenyewe kama wananchi, wengine wakaumizwa, wakapigwa, wakaharibiwa usafiri wao kama pikipiki. Kwa hivyo tunaogopa, tunaomba serikali itusaidie katika hiki kilio, kututetea katika haki zetu hizi. Mimi eka zangu tatu nimevuna mchumo mmoja, sijarudia mara ya pili, mzigo ulikuwepo. Nashangaa sasa hivi nafika umeingiza usiku, muda ambao ni hatari katika sisi wananchi, maana tutasema mafunzo ya kujitetea.
Kilio chetu kikubwa ni kwamba sisi tunalima mazao yetu, lakini tunapoingia kwenye mavuno tunaambulia kutupu. Kwa kweli, mkisikia ile vita ya wakulima na wafugaji, ndio sasa mazingira kama haya itakuwa ni shida. Kwa hiyo tunaomba serikali ichukue hatua hizi ili hii hali iweze kurekebishwa mapema kabla ya madhara makubwa hayajatokea.
Kwenye kata yetu ni wafugaji kuharibu maeneo ya wakulima. Lakini kuanzia sasa hivi jeshi la polisi tuko nao hapa, tunaendelea na hatua za uchunguzi na afisa kilimo na mheshimiwa diwani na wananchi baadhi ya walioliwa mifugo nani maeneo yao ya mashamba. Na sasa hivi tunaenda kuona eneo ambalo lililolishwa.
Mazao aina ya fiwi yameliwa kwa kiasi kikubwa. Wamefanikiwa kuikimbiza mifugo hiyo, lakini sisi tumefanikiwa kumkamata moja wa wachungaji wa mifugo hiyo, na ametaja baadhi ya watu ambao moja kwa moja wanamiliki mifugo hiyo, akiwemo mzee Mwandeni pamoja na Muya.
Haya, hebu wapigie hapo nyumbani na huku kwenye mifugo huku mpigie mama hapo, watakuja wanawata.
Basi sisi tunatoa ahadi kwamba tutachukua hatua stahiki, kwa sababu tumeshawajua baadhi ya watu ambao mifugo yao tumeikuta eneo husika moja kwa moja na walikuwa wakiitoa mashambani.
Tuko Kewa hii habari.